Iwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunaenda kusikia shuhuda na matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kwetu. Moja kati ya kipindi ambacho huwa napenda kukisikiliza na kukifuatilia ni yale matendo makuu ambayo Mungu ametenda kwa watu. Kipindi hiki cha shuhuda ni kipindi ambacho kinakuza imani kwa kila mtu uliyeko hapa, uliyetega sikio na kuwa makini kusikiliza wale wanaoshuhudia. Mojawapo unakuta ni yale ambayo we mwenyewe unahitaji Mungu akutendee kwenye hii madhabahu. Kwa hiyo nisaidie kumwambia jirani yako, kaa tayari kusikiliza shuhuda hizi. Mwambie tena, kama amenuna geuka upande wa pili, mwambie aliyeko upande wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Tunapenda kusikia shuhuda. Pigie Yesu Kristo makofi. Na Mungu kwenye hii madhabahu hana upendeleo. Hapa kikubwa ni unaweza ukafika leo ndo kwa mara yako ya kwanza kufika kwenye Arise and Shine, lakini ukiamini kile unachohitaji Mungu akutendee, utatoka hapa ukiwa umejibiwa na umetendewa muujiza wako. Wakati huu acha turuhusu shuhuda. Utatuambia jina lako nani, umetoka wapi na nini Mungu amekutendea. Tumtukuze Mungu pamoja. Karibu dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Hadija Asmani Mwaimu.
Waambie tena, wasalimie tena kwa uzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Hadija Asmani Mwaimu. Mimi natokea mkoa wa Tanga.
Hadija Athumani Mwalimu.
Ni mkazi wa Tanga.
Ndio.
Nimekuja kushuhudia kwenye madhabahu hii kwa sababu Mungu amenitendea makubwa sana.
Mungu amekutendea mambo makubwa.
Ndio.
Umetokea Tanga.
Ndio.
Ehe.
Mimi nilisoma lakini nilikuwa bado sijaajiriwa.
Ulikuwa umesoma lakini bado ulikuwa hujabahatika kupata kazi.
Lakini nilikuwa sijabahatika kupata kazi. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu nimebahatika kupata kazi, ni mwajiriwa kabisa serikalini.
Ni mwajiriwa.
Ndio.
Ehe.
Lakini cha pili nilimuomba Mungu kwa sababu
Sasa Hadija, hapo bado hatujaelewa. Umetupa story, haujatupa ushuhuda wa namna ambavyo Mungu amekujalia kupata hiyo kazi.
Nilikuwa niko nyumbani, kuna rafiki yangu yeye anaitwa Winifrida, ni Mkristo, alikuwa anachukua.
Ulikuwa huko Tanga nyumbani.
Ndio. Nilisoma.
Kipindi hicho hauna ajira, lakini umesoma.
Sina ajira lakini nimesoma.
Ulikuwa unatamani kupata kazi, ulikuwa haujapata kazi.
Ndio. Ndio.
Kwa muda gani?
Takriban miaka mitatu, nimemaliza 2019.
Miaka mitatu. Umemaliza masomo, hauna kazi.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Baada ya hapo rafiki yangu akaniambia tumia maji haya na mafuta, Hadija utafanikiwa, utapata kazi.
Rafiki yako kutoka Tanga, yeye alikuwa anaifahamu hii madhabahu,
Ndio. Yeye anaifahamu, ndio.
akakuletea maji na mafuta ya upako.
Ndio.
Ehe.
Nikatumia, namshukuru Mungu nimeajiriwa. Na mwaka jana ilikuwa ni mwaka wa kuthibitishwa kazini.
Ndio.
Kwa hivyo namshukuru Mungu nimeajiriwa na hapa nilipo na check number.
Tayari.
Ndio.
Pigie Yesu Kristo makofi. Nikuulize kidogo Hadija, ilichukua muda gani rafiki yako anakuambia habari ya madhabahu ya Rise and Shine, na tangu ulipoamini na kuanza kutumia maji na mafuta ya upako, ilichukua muda gani Mungu kukutendea?
Ndio. Ni muda, kwa sababu chuo nilichosoma kilikuwa ni cha Anglikana, lakini nilikuwa siamini kuhusu hivyo vitu. Mimi kikubwa nilifuata tu elimu pale, kwa mambo mengine nilikuwa napotezea tu.
Sawa, rafiki yako, labda swali langu liko hapa. Rafiki yako alipokuletea habari
Ndio. Ndio.
ya hii madhabahu kwamba Bwana kule Mungu anatenda hivi na hivi, anza kutumia maji na mafuta ya upako, tangu amekuambia mpaka kuja kupokea muujiza wa kupata kazi ilichukua muda gani?
Ndio. Huu ni mwaka wa 3. Yaani toka niambie hicho kitu alikuwa ananipa yale mafuta na maji natumia, lakini Sina imani kwa sababu nilikuwa sioni mafanikio, kwa naacha.
Ndio. Ulikuwa huamini.
Nilikuwa siamini, ndio.
Ni miaka 3 tangu amekwambia huyo rafiki yako.
Ndio, lakini hivi juzi kati alikuja kwangu akaniambia, Dija, chukua maji haya hata kwenye.
Juzi juzi akaja tena kwa awamu nyingine, alipoona bado huna kazi.
Ndio. Ndio, akaja kwa mara nyingine. Ndio. Akanipatia ile maji nikawa natumia.
Maji na mafuta upako.
Ndio nikampigia simu rafiki yangu nimepata kazi, akaniambia Mungu akubariki, mimi bado sijabahatika.
Yeye bado hajapata kazi, lakini wewe aliyekushuhudia tayari umeshafanikiwa.
Ndio. Mimi nimepata. Ndio.
Pigie Yesu Kristo makofi. Wangapi wanasema na mimi napandisha kiwango changu cha imani? Kuna mama mmoja, kama sio jana, ni jana, kama sio ibada ya kwanza ya pili, anasema nilikuwa nakuja hapa madhabahuni, nilikuwa nakuja tu, mtume anafundisha, lakini nilikuwa sielewi, nikitoka siamini. Lakini siku moja nikajitia imani, nikasema nikienda kwenye hii madhabahu nataka Mungu anipe mtoto wa kiume, na Mungu akinipa mtoto nitamwita Boniface. Kuna watu wanakumbuka huo ushuhuda? Tunakumbuka watu wa Mungu. Anasema siku zote nilikuwa nakuja lakini nilikuwa siamini. Hebu mwambie jirani yako amini. Mgeukie jirani yako, mshike mkono, mwangalie usoni, mwambie amini tu, kile unachohitaji Mungu atakupa. Sasa dada hapa amepewa habari ya madhabahu hii miaka 3, lakini siku alipoamua amepokea muujiza wake. Dada, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umefurahi. Una ushuhuda mwingine?
Ndio. Lakini mnamo mwaka 2020 nilikuwa nimeweka msingi. Sasa nikawa sina pesa ya kupandishia. Na 20 wa nyumba.
2020 uliweka msingi wa nini? Umalizie. Ukisema nimeweka msingi watu wanajua umeweka fedha ya akiba.
Sasa mwaka jana kulikuwa kuna maombi ya mwezi wa 6 ule, sijajua ilikuwa ni maombi gani, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo nilikuwa nisiamini.
Ndio.
Basi kwenye yale maombi nilikuwa ni mjamzito na huyu mtoto.
Ndio.
Nikasema Mungu, nataka nijenge hii nyumba kwa urahisi.
Uliandika maombi.
Nilikuwa nimejiunganisha na TV. Nikamwambia Mungu, nataka nijenge ile nyumba kwa urahisi, maana sasa hivi na mwaka wa 3 hii haipandi.
Haipandi.
Iko pale pale. Baada ya maombi yale na nikamwomba Mungu anisaidie kujifungua salama, maana nilikuwa kila nikibeba mimba zinatoka.
Na lenyewe hilo ukaandika.
Na lenyewe leo nikaandika. Namshukuru Mungu nimejifungua salama, japo ni kwa siza, na nyumba nimepandisha, nimejenga.
Ndio. Umejenga nyumba na umefanikiwa kujifungua salama.
Ndio. Ndio.
Pigia Yesu Kristo makofi. Ongeza makofi kwa Yesu. Dada, umefurahi?
Nafurahi sana.
Mungu akubariki.
Amina. Na cha mwisho pia ni mume wangu alikuwa yuko mkoa wa Lindi.
Mamako, mume wako.
Mume wangu. Nikasema Mungu, naomba msogeze mume wangu tulee familia kwa pamoja.
Ndio.
Kwa sababu yeye ni daktari huko Lindi na mimi ni nesi niko Muheza.
Ndio.
Siku najifungua ilikuwa ni mwezi wa 8, maana maombi yalikuwa ni mwezi wa 6. Mume wangu ananipigia simu, mke wangu nimepata uhamisho na mia Tanga.
Na lenyewe uliandika.
Ndio.
Pigieni makofi jamani. Watu wa Mungu, mgeukie jirani yako muulize, umeandika maombi 12 wewe? Kama haelewi mtikise tikise kidogo, muulize umeandika. Dada, umefurahi Adija?
Sana. Namshukuru Mungu.
Adija amejenga nyumba kirahisi, mume wake amerudi, wako pamoja. Sasa hivi mko pamoja? Sasa hivi mko pamoja Tanga?
Hapana, ana mwezi wa pili kutoka arudi Tanga amebadilika sana, kwa ameniacha na mtoto. Lakini nachoshukuru Mungu, mimi nina kazi naweza kusimamia maisha ya mwanangu.
Yaani ninachouliza, tayari uliomba Mungu ampeleke amlete Tanga, tayari alisharudi huko Tanga.
Nimemwomba Mungu amlete Tanga, lakini pia Mungu akamchukua tena, na maana sipo naye. Huu ni mwezi wa pili ametoroka familia.
Hiyo ni changamoto nyingine.
Ndio.
Haya, Mungu aliyekupa majibu yote yale, hilo na lenyewe hujaandika kwamba Mungu nataka, na lenyewe umeandika.
Nishaandika. Ndio.
Unaamini Mungu anaenda kukujibu?
Naamini atarudi tu.
Yes, pigia Yesu Kristo makofi.
Mungu akikujibu jambo la kwanza, maana anaweza akajibu hata mambo matatu yaliyoko mbele yako. Unaamini? Hebu sema kwenye upako huu lazima nifanikiwe. Ndio maana Mtume anatufundisha, anasema acha kulia, anza kuamini. Mungu akubariki sana Hadija, barikiwe sana. Karibu.
Amen. She's Adija Mwaim from Tanga. She's testifying concerning her life. God has done a lot to her. She studied, but she didn't get a job. She was jobless for 3 years. But a friend gave her anointing water and anointing oil from Arise in her house without proceeding it. But after she started to follow the prayers through TV, Arise and Shine TV, now she completed her house, but also she was having a lot of miscarriages, to which she didn't get a child. But after prayers, now she carried her own child, as we are seeing in the TV. She is glorifying to God. Glory be to Jesus.
Pigie Yesu makofi. Mungu akubariki Hadija, ubarikiwe sana. Haya, karibu mtu mwingine mama hapo.
Arise.
And shine.
Kwa jina naitwa Winifrida Jaffa Mbwana, nimetokea Muheza, Tanga, na shuhuda tatu.
Ehe. Una shuhuda tatu. Unaitwa?
Winifrida Jaffa Mbwana,
Ndio.
na nimetokea Muheza, Tanga.
Ushuhuda wa kwanza,
Ushuhuda wa kwanza, nilikuwa na mwanangu ameugua ugonjwa wa kifafa kwa muda wa miaka 20.
mtoto wako anaanguka kifafa miaka 20.
Kwa muda wa miaka 20.
Ehe.
Sasa na mdogo wangu ana hudumu hapa mwaka 2022,
Ndio.
akaniambia, dada, mtoto huyu anateseka, tumia maji na mafuta ya upako. Basi nilikuwa siamini kwa vile nimeenda kwa waganga wengi sana.
Ulikuwa uamini.
Nilikuwa siamini.
Ehe.
Basi badala kuniambia uamini tu. Kwa hiyo huyo mdogo wangu nikawa natumia maji na mafuta ya nyumbani.
Ndio.
Nimetumia kuanzia mwaka wa 2022,
Ndio.
akawa anapona taratibu taratibu. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kapona kwa kutumia maji na mafuta ya nyumbani. Lakini mtoto wangu sikuja naye kwa ajili ya maokoto, sina ya nauli. Lakini namshukuru Mungu amepona.
Sasa hivi anguki tena.
Haanguki tena.
Pigie Yesu Kristo makofi. Mama alikuwa anaanguka kwa muda gani?
Alikuwa anaanguka kutwa mara tatu mara nne kwa muda wa miaka 20.
Kwa siku mara tatu mpaka mara nne.
Kila siku, yani kila siku.
Huyo mdogo wako alikwambia lini kwamba utumie maji na mafuta upako?
20 na 22.
20 na 22.
Huyo mdogo wangu anahudumu hapa, ndio akaniambia dada.
Sawa. Ukaanza kutumia mwaka huo. Baada ya hapo
Baada ya hapo 20 na 24 na 25, 20 na 24 amepona.
sasa hivi amepona kabisa. Pigie Yesu Kristo makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ushuhuda pili,
Ushuhuda wa pili, na shangazi yangu ameanguka, ameparalyze. Alikuwa ameparalyze kwa muda wa mwaka mzima, hawezi kutembea. Lakini baada ya kutumia maji na mafuta ni kama nilivyoelekezwa na mdogo wangu, sasa hivi shangazi anatembea, hana shida, yuko hapa hapa, naye yuko vizuri,
yuko vizuri. Pigie Yesu Kristo makofi.
naye yuko hapa.
Ushuhuda wa tatu,
Ushuhuda wa tatu ni mimi mwenyewe. Nilikuwa nimeoza vidole hivi vya mikono na miguu, fangasi zilikuwa zinanuka, natoka usaha.
ulikuwa umeoza. Naomba ndugu zetu media pale, tunaomba hiyo TV hiyo, tusaidieni hiyo hapo ifanye kazi. Ehe, karibu.
Lakini baada ya kutumia maji na mafuta kama nilivyoelekezwa na yule mdogo wangu, nimepona. Mikono hii imekuwa mizuri, miguu vizuri.
Imepona tu kwa ajili ya kupaka mafuta upako na maji
Lakini ya nyumbani, maji na mafuta ya nyumbani.
yale ya nyumbani ambayo mtume anasema kama huna hapa kwenye huduma, inua ya nyumbani. Yale yale tayari umepona.
Tayari nimepona.
Mpaka sasa hivi uko vizuri.
Mpaka sasa hivi niko vizuri vidole.
Pigie Yesu Kristo makofi. Mama, kuna watu wako nyumbani sasa hivi wanafuatilia ibada ya mtumishi wa Mungu, na wewe ulikuwa unafuatilia ukiwa nyumbani.
Ndio.
Una neno gani la kuambia ili na wao waamini, wapone na wafunguliwe?
Mimi nawaambia ibada,
Ndio,
aminini tu, kwa sababu madhabahu hii inatenda, inatenda.
ndio, madhabahu hii inatenda.
Lakini waamini kwa imani. Ukiwa na imani, ukiwa na imani basi madhabahu hii inatenda.
Kikubwa waamini. Pigie Yesu makofi. Rudia tena, ukiwa
Ukiwa na imani madhabahu hii inatenda.
pigie Yesu makofi.
Yaani inatenda.
Wangapi wanasema na mimi nina imani? Unaamini? Amen.
Amen. She is Winifrida Mbwana from Muheza, Tanga. She is testifying concerns her child that was suffering from epilepsy for 20 years. She was happening 3 days, 3 times a day. But she used anointing water and oil that her relative gave it to her. God behold, the child now is healed. It's almost 1 year since the child has been healed. But also her aunt was paralyzed for 1 year. After the prayers, the auntie is also healed. But also her fingers was having fungus, the hand fingers and the leg fingers. After the anointing water and anointing oil that she was lifting the water while she was in Tanga Muheza through the prayers that Apostle was praying. Now she is also healed from the fungus of the finger in hands and in legs. Glory be to Jesus.
Pigie Yesu Kristo makofi.